Kuna kadhia moja ambayo imehusisha Ukraine. Kwanza Trump katika moja ya interview alikuwa anafanya na Fox News alisema kuwa huenda Ukraine siku moja ikawa Urusi. Ni kauli za hovyo ambazo hazieleweki anavyozizungumza kuwa huenda ikawa Urusi, na akasema kuwa yeye kaisha zungumza na Putin licha ya kuwa Kremlin haijakubali wala kukataa kama Trump amezungumza na Putin kuhusu hili swala. Sasa niliwaambia mchana kuwa kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaonyesha kuwa kuna shida ya silaha za Ukraine ambazo zinavuja sana, na hili nililizungumza kuanzia wiki jana kuwa Ukraine baada ya Zelensky kuonyesha kuwa ana msimamo sana na hataki kukubaliana na haya ya wenzake, ni kama vile wenzake sasa wanataka kudili naye kumng'oa kwenye ile nafasi wake. Kwenye ile nafasi wale wanahisi sasa huyu hatufai kwa sasa tunamtoa. Ni hilo linakuwa sasa. Kuna hii taarifa ya Ukraine, na hii taarifa ya Ukraine iliandikwa na Carlson Tucker. Tunamjua Tucker Carlson, mwandishi wa habari wa Marekani aliyefanya interview mwaka jana, kama unakumbuka, alifanya interview na Putin, interview ambayo ikasikilizwa sana. Carlson Tucker anasema, aliandika, anasema sehemu kubwa ya silaha ambazo Washington imetoa kwa Kiev kama msaada wa kijeshi kwenye mzozo wake na Urusi imeishia kwenye mikono ya maadui halisi wa Marekani, ikiwa pamoja na wauzaji wa madawa kulevya wa Mexico. Hiyo imeandikwa na mwandishi wa habari Tucker Carlson, alikuwa amedai takriban nusu ya silaha zinazotumwa na Marekani kwenda Ukraini huishia kwenye masoko ya kimataifa. Mtangazaji huyo wa zamani wa Fox News alisema hili Jumatatu wakati wa mahojiano na luteni kanali mstaafu wa jeshi la Marekani ambaye alishiriki vita ya Iraq na Afghanistan, Daniel Davis. Jeshi la Ukraini linauza asilimia kubwa hadi nusu ya silaha ambazo tunawatumia. Ninajua hili kwa ukweli, alikuwa anasema Carlos. Alidai bila kufichua vyanzo vyake au kutoa ushahidi wowote, lakini alisema Washington inaipatia Kiev silaha zenye thamani ya mamilioni na mabilioni ya dola. Sehemu kubwa ambayo inaibiwa na kuuzwa kwa maadui zetu halisi, ikiwa pamoja na makundi ya madawa yanayomiliki magenge ya madawa kulevya kwenye mipaka yetu. Pia alidai kuwa silaha kutoka Ukraine zinaweza kununuliwa kwa urahisi mtandaoni, akieleza hali hiyo kama uhalifu mbaya kabisa. Wanajeshi wa Ukraine wanauza mifumo ya silaha za Kimarekani kwenye soko jeusi, unajua ile black market, ikiwa pamoja na wauzaji wa madawa ya kulevya. Vita hivi vinaua Marekani, Colonel Davis alisema kuhusu jinsi Donald Trump anavyoweza kuimaliza. Yani alikuwa anazungumzia kwa sasa Trump anatakiwa kuimaliza hii. Bunge la Marekani liliidhinisha takriban dola bilioni 175 kwa ajili ya msaada wa Ukraine. Hata hivyo, sehemu kubwa ya ufadhili huo imeripotiwa kutengwa kwa viwanda vya ndani vya Marekani na shughuli nyingine za serikali ya Marekani kuhusiana na mzozo huo. Nilishawahi kuambia kuhusu hili. Huwa inatoka misaada kwa jina kuwa tumetoa bilioni 100 kwa ajili ya Ukraine, lakini kiasi kikubwa cha fedha hakiendi, kinabaki kwenye viwanda vya Marekani. Mnapewa hata asilimia 15 tu ya fedha ambayo mlikuwa mmepewa. Kwa hiyo nyinyi mmekopeshwa fedha kwa namba. Viwanda vya Marekani vya silaha ndio vitavyokuja kutengeneza silaha na kuja kuwaletea. Wakati mtaletewa tu huu mzigo ni wa bilioni 1, huu mzigo wa bilioni 2, deni lenu linabaki. Inasema Zelensky hawezi kuhesabu zaidi ya dola bilioni 1, dola bilioni 100 katika usaidizi wa Marekani unaodaiwa. Sasa hii imeleta utata. Donald Trump, Rais wa Marekani Donald Trump alidai kuwa Washington imetuma dola bilioni 200 zaidi ya EU kwa msaada wa Kiev. Kiongozi wa Ukraine Zelensky baadaye alisema kwamba Kiev imepokea dola bilioni 75 tu kama msaada wa kijeshi na aina nyingine kutoka kwa Washington. Akaongeza kwamba hakujua makadirio ya Trump ya dola bilioni 200 yalianzia wapi na wapi yangeweza kutoweka. Si umeelewa hii? Trump alisema kuwa Marekani imeipatia Ukraine dola bilioni 200. Kwa hiyo Ukraine inatakiwa iingie mkataba na Marekani na makampuni ya Marekani ili wakachimbe madini, kwa sababu Ukraine ina madini. Kwa hiyo waende wakachimbe madini ambayo itakuwa thamani yake ya dola bilioni 500 ili kufidia hiyo hasara. Sasa ugomvi ni kuwa Ukraine anadai kuwa kwanza hizo bilioni 200 anazodaiwa kupewa yeye hajapewa hizo hela. Ukraine amepokea bilioni 75, lakini Trump anasema kuwa ni bilioni 200 ambazo amepokea. Moscow ilionya Muda mrefu kwa kutodhibitiwa kwa silaha za magharibi kwa Ukraine kumesababisha idadi kubwa ya silaha kuangukia mikononi mwa makundi ya wahalifu waliopangwa na watu wenye itikadi kali kote duniani. Vyombo vya habari vya magharibi na maafisa pia wamekiri kwamba silaha zinazotolewa kwa Kiev zimeishia katika mikono ya wahalifu. Mnamo Aprili 2022, Europol iliripoti kwamba uchunguzi wake ulionyesha silaha zilikuwa zikisafirishwa kutoka Ukraine kwenda EU ili kusambazwa kwa vikundi vya uhalifu vinavyopangwa. Urusi ilirudia kutoa onyo la black market, soko jeusi la silaha za Ukraine. Sasa mamlaka ya Ufini ambayo ni Finland ilisema kwamba silaha zilizotumwa hapo awali Kiev zilipatikana nchini kwao na zilipatikana na wahalifu wa ndani. Wakati huo huo, ripoti kama hizo ziliibuka kutoka nchi za Sweden, Denmark na Uholanzi. Mnamo Juni 2023, Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu alisema silaha za kivita za magharibi zilizokusudiwa kupelekwa Ukraini zilipatikana kwenye mpaka wa Israeli ili kutumika dhidi ya Israeli. Mnamo Juni 2024, vyombo vya habari vya Uhispania viliripoti kwamba magenge ya uhalifu kusini mwa Hispania yalipata silaha za kisasa za kiwango cha kijeshi zinazodaiwa kusafirishwa kutoka Ukraini. Sijui mnaielewa hii taarifa? Mmeielewa, bila shaka mmeielewa. Hii ni njia ya kwenda kuporomoka kwa Ukraini kwa sababu tayari hofu ni kuwa usambazaji wa silaha unaokwenda Ukraini ni hatari, kuwa silaha zinazokwenda Ukraini haziishii Ukraini, zinavuka kwenda. Kwa hiyo walanguzi wakubwa wa silaha duniani wameona kama Ukraini ndio soko zuri zaidi la silaha. Unaenda unachukua pale silaha unapeleka kwingine. Lakini kingine kinaonekana ni kuwa wanajeshi wenyewe wa Ukraini wanashiriki moja kwa moja kuchukua silaha na kuziuza. Na hiyo unajua kwa sababu gani? Kuna wakati wanajeshi wa Ukraini wanalalamika mishahara yao kwa sababu hivi sasa wakati mwingine mfano mafao hadi ya wazee wa Ukraini yalikuwa yanaratibiwa na Marekani. Sasa mfano kama hivi sasa Marekani amekata usaidizi kwa Ukraini moja kwa moja, lakini kawapelekea silaha, wakati silaha zinatakiwa na black market ambao wanakuletea barter trade ambayo fedha iko keshi, na askari wa Ukraini ambao kuwa wakiangalia kuwa wanalalamika kuwa makamanda wao wakuu ambao hawapigani vita, wanakaa tu kwenye kambi, hawapigani, wanalipana mishahara mikubwa sana. Lakini kashfa ya ufisadi mkubwa kwenye jeshi la Ukraini, hata mwaka jana mkuu wa majeshi alifutwa kazi, nakumbuka hata waziri wa ulinzi alifutwa kazi na Zelensky kwa kashfa kuwa ya fedha nyingi ambazo kuna ufisadi mkubwa katika jeshi la Ukraini. Sasa hii kashfa mpya inazidi kutoa mwanya na nafasi kwa Urusi kwenda kumaliza kazi yake, kwa sababu kwa mwelekeo huu kuwa watahofia kutoa silaha kwa sababu zile silaha zinarudi kwao kuwa tishio, kwa sababu zimetoka kwenye mikono yao ambao kuwa ilikuwa imedhibiti, lakini imeingia kwenye mikono ambayo haina udhibiti. Sasa hizi silaha ni hatari zaidi kwa upande wao. Kwa hiyo hofu kubwa inakuja kwao kuwa kama hizi silaha zitaangukia kwenye magenge, kwa sababu ukiangalia kwenye mizozo mingi inayoendelea ulimwenguni hivi sasa, mfano hata mizozo yetu iliyopo huku barani Afrika, ukichunguza sana utagundua kuwa usafirishaji mkubwa wa silaha kwenye black market umekuwa mkubwa na silaha zinaingia za hali ya juu. Unakaa unajiuliza tu, mbona kundi dogo sana hili limewezaje? Kwa sababu silaha zimetapakaa kila kona duniani. Sasa utapakaji wa silaha duniani ni hatari, kwa sababu utaenda kuvuruga kila kitu ambacho kilikuwepo. Sasa na hii yote imesababishwa na nani? Marekani na washirika wake ambao kuwa wameamua kusambaza silaha bila kujua udhibiti wa silaha zenyewe unakwenda wapi. Lakini tangazo hili pia ni kashfa nyingine kwa uwezo wa Ukraini kuhimili au kudhibiti silaha ambazo zinaingia kwake. Maanake nini? Itaenda kupelekea kuwa Ukraini sasa hastahili kupewa silaha. Jamani,